Mwaka huu ndio mwaka rasmi wa kwanza ambao tumeendesha timu yetu chini ya brand yetu ya Fountain Gate. Utakumbuka mwanzoni tulikuwa chini ya Singida Fountain Gate, lakini mwaka huu umekuwa ndio mwaka wa kwanza chini ya brand ya Fountain Gate, taasisi za Fountain Gate. Kwa hiyo tumejifunza sana, tumejifunza mambo makubwa, na nataka niwaambie kuanzia leo mnaenda kusikia surprise mbalimbali ambazo Fountain Gate inaenda kuzifanya. Kutakuwa na series ya matukio ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo tunajitayarisha kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tulichokuwa tunakisubiri ni siku hii ya leo kuhakikisha kwamba timu yetu inabaki ligi kuu ya Tanzania. Wakazi wa Manyara hawastahili kusubiri mpaka siku ya mwisho. Wakazi wa Manyara wanategemea kwamba timu hii iwe kwenye top 4 za ligi kuu ya Tanzania, na ndiyo maandalizi ambayo tunayafanya katika msimu ujao. Kwa hiyo tegemeeni surprise kubwa sana kuanzia kesho, ambapo kwanza tutamshukuru Mungu kwa kuweza kubaki na tutawashukuru watu wa Manyara. Kesho tutakuwa na pilau day, watu watakula pilau na kufurahi kwa sababu ya kuweza kuibakiza timu yetu. Alafu baada ya hapo kutakuwa na series ya matukio ya kuhakikisha kwamba timu yetu inajiandaa kufanya vizuri katika msimu ujao.
Labda kwa tathmini ndogo, mnafikiri wapi mlikwama msimu huu ambao umemalizika mpaka tunaenda kwenye playoff?
Naam. Changamoto ni uzoefu kubwa kwenye ligi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetu affect. Lakini mtakumbuka hata kuanza kwa ligi msimu huu sisi tulikuwa na changamoto kidogo ya usajili ambayo inatokana na historia ya klabu yetu hii. Kwa hiyo yale matatizo ambayo tulianza nayo mwanzo yametu affect kidogo katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mpaka kufikia nafasi hii. Lakini nataka niwaambie tumepata uzoefu na mwakani tunaenda kujiandaa vizuri, mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi.
Lakini kuna kile kinachoelezwa kwamba licha ya kwamba kulikuwa na changamoto, nini kilichokuwa kikisababisha hii fukuza fukuza ndani ya klabu yako?
Sijui unamaanisha nini fukuza fukuza, lakini tumekuwa na wachezaji ambao wamekuwepo muda mrefu kwenye klabu ya Fountain Gate, ambapo tangu ilikuwa Singida Black Stars, Singida Big Stars, ikatokea Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tumekuwepo na wachezaji ambao walikuwa kwenye hiyo timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunapenda kutengeneza discipline kubwa kwenye timu yetu. Tunataka vijana ambao wanatambua kwamba huu mpira ni ajira yao kubwa na inaweza kuwafikisha mbali sana. Leo mmemwona Selemani Mwalimu, mchezaji wa Tanzania ambaye alituwakilisha kwenye Champions World Cup, Club World Cup kule Marekani. Sisi tunawajenga watoto wetu wafikirie hayo. Hatutaki watoto wetu ambao wafikirie siku mbili tatu mbele zijazo. Tunataka wafikirie mbali. Na ndio maana unaona klabu yetu inaweza kuwa ndio klabu pekee ambayo imechezesha vijana wengi wadogo na wameperform vizuri sana. This is our slogan. This is our future. Kwa sababu hawa wana future kubwa. Hawa wanaangalia mbali katika maisha yao. Na nataka niwaambie hii sasa nawapa exclusive. Moja ya slogan yetu ya mwaka ujao ni Fountain Gate, the gateway to Europe. Mchezaji anayekuja Fountain Gate ajiandae kwa ajili ya kwenda Ulaya. Ajiandae kwa ajili ya kucheza nje ya Tanzania. That's our slogan. Hatumleti mchezaji kwa sababu ya kucheza hapa na kesho acheze hapa aondoke. No. Slogan yetu ni kuwafanya watoto waende nje ya nchi. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa na wachezaji ambao wamemaliza, wanahisi kwamba kwa kucheza ligi kuu ya Tanzania wamefika mwisho, na wakati mwingine wanakuletea shida kwenye timu yao. Tunataka vijana ambao wanafikiria mbali, miles nyingi nje ya Tanzania, na ndio concept yetu as a Fountain Gate.
Ngwe ya kwanza ulionekana ulikuwa na kina Jean Nicolas Jean Ambundo, lakini katika raundi ya pili hatukuwaona.
Naam. Yeah. Yeah.
Hali kadhalika Kihimbo ambaye pia alikuwa nini tatizo?
Ndio.
Kuna yale yanayodaiwa kwamba madeni ni moja kati ya sababu ambazo umeshindwa kuwalipa na ndio maana wakaondoka.
Moja ya kitu ambacho natamani sana waandishi wa habari mfanye, nendeni mkafanye research, mkawaulize wachezaji wa Fountain Gate. Hakuna mchezaji anayedai. Hao wachezaji, nendeni mkawaulize. Hakuna mchezaji anayedai. Kwa hiyo inatengenezwa huko nje ya mpira kwamba kuna wachezaji wanaodai. Mkipata nafasi, nendeni mkawaulize wachezaji hao. Kwa hiyo sisi tunatengeneza discipline, na huwezi kuanza kutangaza huyu tumemuondoa kwa sababu amefanya hivi, huyu tumemuondoa kwa sababu amefanya hivi. Kwa hiyo tutawaondoa wale wote ambao hawana discipline kwenye timu yetu. Lakini swala la malipo sio tatizo kwenye klabu yetu. Na nawapa ruhusa mwe mkaongee na wachezaji. Mfanye research ya kutosha, muone kama kuna jambo hilo kwenye timu.
Na kwa upande wa makocha,
Makocha vile vile, makocha changamoto ni kwamba sisi ni performance based club. Kama huwezi kuleta results, kama huwezi kuleta matokeo, kwa nini uendelee kuwepo kwenye club? Kwa hiyo hatukuridhika na baadhi ya makocha ambao hawakuperform vizuri, Ndio maana tukawa tunaweza kubadilisha. Tunataka mtu ambaye anatuletea matokeo ambayo tunakubaliana nayo yanapaswa kuwa. Hatukupaswa kuwepo kwenye nafasi hii. Nimesema watu wa Manyara hawapaswi kusubiri mpaka siku ya leo kuona kwamba timu yao inabaki kwenye ligi kuu. Lakini tatu, tunakwenda kuitengeneza timu yetu kuwa moja ya timu bora sana katika nchi hii. Na nataka kusema kuanzia kesho, kesho kutwa mtaanza kusikia surprises ambazo mtaanza kuona jinsi gani tumejiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo wakazi wa Manyara watulie, wajiandae kwa ajili ya furaha katika msimu ujao.
Kama kina Baleke pengine la Baleke limekaje?
Hili la Baleke hivi.
Tatizo la Watanzania wanafikiri wachezaji ni wale waliocheza kwenye hizo klabu kubwa. Nilichosema nataka kwenda kuwaletea surprises. Tunaleta majina makubwa.
Tumekuwa tukikisema mara kwa mara, kuna ladha mpya ambayo kama mashabiki wa Fountain Gate tulileta kwenye ligi kuu msimu huu ambao tunaumaliza, na si tamanio la mwanamichezo yoyote wala mtu yoyote anayependa soka kuipoteza ladha ile ya mashabiki. Imani yetu kubwa sana ilikuwa kuiendeleza na kuiboresha zaidi kwenye msimu unaokuja, kuanzia aina ya ushangiliaji, namna tunavyofanya uwanjani. Ilikuwa ni tamanio letu kuionyesha tena kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo kama mashabiki tuna furaha ambayo haina mwisho. Bila shaka tumefanya kile kilichotakiwa kwa dakika zote 90. Majukwaani tumeonekana kama ilivyotakiwa, tumeonyesha pia staili mpya ya ushangiliaji dakika za kuanzia za 80, vitochi vinawaka uwanja mzima, miruzi, ladha ya Ulaya Ulaya hivi tumeiona leo Tanzanite Kwaraa Stadium. Na hichi ambacho tumekifanya, tunaahidi kwa msimu unaokuja kama mashabiki tutafanya bora zaidi kuhakikisha kwamba tuna play role yetu kama mchezaji wa 12 kama vile ambavyo imekuwa inapaswa.